Vyombo vya habari dhidi ya taarifa za uongo sahihi, lakini the media against fake, lazima tutenganishe kati ya news na information, kati ya taarifa na habari. Taarifa zinatoka kwenye vyanzo vingi sana kuwepo na pamoja na mitandao hii ya kijamii, lakini news ni taarifa ambazo zimepitia au zimepitia mchakato wa aina fulani, zimechakatwa kwa weledi na kuwa katika hali ya kuweza kutumika, lakini na uwajibikaji umo kwamba aliyezichakata ni mtu ana weledi, amesoma. Kwa hiyo mimi naomba tu leo isiwe news kabisa, lakini inakuwa ni taarifa, maana taarifa zikishafika kwenye chombo cha habari ndio zinakuwa news. Kwa hiyo hapa tunaongelea taarifa za uongo. Nashukuru sana.
Nashukuru pia kwa marekebisho ya taarifa ya habari, news peke yake ni habari ama ni taarifa pia habari, information ndio taarifa tu bila kuweka habari na mambo kama hayo. Na tunaheshimu bila shaka mchango wako na kutuweka sawa katika tafsiri yetu hii. Lakini pia kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba tunaishi katika zama ambazo zina vyombo vingi vya habari bila kujali kama ni vyombo rasmi ama si vyombo rasmi. Tuna mitandao ya kijamii inamfanya kila mmoja wetu hapa kuwa mwandishi wa habari au angalau msambazaji na mkusanyaji wa habari pale ambapo yupo. Na pengine katika hili ambapo nakuja kwako Jenerali Ulimwengu kuzungumzia kuhusu huu mpaka baina ya taarifa ya uongo au uzushi na isiyokuwa taarifa ya uongo au uzushi. Nani hasa ambaye anatoa tafsiri ya kipi ndicho kipi sicho?
Asante, nakushukuru sana Mohamed. Kwanza nikubaliana na Mheshimiwa Waziri kwamba lazima tutofautishe hizi dhana, na wakati mwingine huwa naona kwamba ni rahisi zaidi kuzungumzia fake news kama fake news kwa Kiingereza hiki kinachozungumzwa hivyo hivyo, bila kujaribu kuitafsiri Kiswahili, na wakati mwingine inatupa mikanganyiko isiyokuwa ya lazima. Lakini vile vile niseme tu kwamba kama alivyosema Mheshimiwa Balozi alipokuwa akifungua shughuli ya leo kwamba fake news ni dhana kwa kweli kwa watu wengi ni mpya bado, lakini imekuwepo kwa muda mrefu sana. Hapa ninasoma kwamba mnamo mwaka 1891 gazeti linaloitwa The Buffalo Commercial la New York mwaka 1891 imeandikwa kwamba fake news was in part attributed to the distortions of facts and enlargement of incidents. Distortion of facts and an enlargement of incidents. Kitu kidogo kinakuzwa kinakuwa kikubwa sana. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema akizungumza juu ya lugha tunatumia katika magazeti, kama ukikutana na sungura unasema nimekutana na tembo, siku utakapokutana na tembo utasema umekutana na nini? Kwamba tunapenda wakati mwingine kutia chumvi katika habari tunazozitoa kwa watu ili kuwafurahisha labda, lakini wakati mwingine ili kupata maslahi fulani fulani na faida za kisiasa au za kibiashara au za kijamii, kwa kutaka kufurahisha hadhira na kuwaudhi watu wengine. Na wakati mwingine kama alivyosema Bi Andrea hapa, inawezekana kwamba hizo taarifa zako na kuonyesha kwenye mchezo huu ulionyeshwa hapa mbele zikaleta madhara makubwa sana kwa watu wengi wa makundi ambayo yanalengwa na hizo habari za uongo au za kupotosha, fake news. Hata kama sehemu ya hiyo habari ni kweli, inaweza ikaongezwa vipengele ambavyo si vya kweli, na hivyo vikawa ndivyo vinakuwa na madhara makubwa kwa jamii au kwa sehemu ya jamii. Sasa labda niende, imeshaelezwa fake news ni nini, tunaizuiaje, tunajilindaje, tunajihami vipi ili tusiweze kuathirika na Na fake news. Kwanza kabisa ni kuwa na jamii ambayo ina uelewa mkubwa sana na mpana wa mambo. Ukiwa na jamii ya watu ambao kwa wastani ni mbumbumbu, fake news zitashamiri sana. Nitakupeni mfano. Wakati wa kampeni za urais na ubunge mwaka 2015 tulipata clips na kwenye mitandao mingi tuliona picha za rais wa Rwanda Paul Kagame kama vile anakuwa mchokozi kwa Watanzania hivi na akisema maneno fulani fulani ya kebehi kwa Watanzania na mchakato mzima ulivyokuwa unakwenda. Lakini katika hizo clips moja ikatoka anasema kwamba kwa mfano Burundi na Pierre Nkurunziza. Nikajua hii ni fake, kwamba Kagame anaweza kukosea mambo mengi sana, lakini kukosea jina la rais wa Burundi haiwezekani. Lakini mtu ambaye hajui ile N ya pili inakwenda wapi, inakuja na nzi au na nzaa, huyo ameshatekwa na fake news. Lakini kama ni mtu ambaye ni makini na unasoma neno la, ukiona mtu ameandikwa Dr. Harrison, amesign Harrison Mwakyembe, lazima ushtuke kidogo, ile Y imekwenda wapi? Lakini kama hujui utasema ndio yule waziri, ndio waziri wa habari Harrison Mwakyembe. Kwa lazima uwe makini sana ili uweze kusema hii ni uongo, kwa sababu hawezi Harrison akasaini jina lake kwamba ni Mwakyembe.
Naam, bila shaka Bwana Ulimwengu.
Nimalizie kidogo.
Naam, asante.
Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze kitu kimoja, kuwa makini kwa kila tunachokifanya, kusoma kwa umakini, kuangalia kila kitu kilichoandikwa kwa macho matatu, kwamba ujihakikishie kwamba hicho unachokisoma kina mantiki, kinaleta sense fulani, na vile vile kwamba ni kitu ambacho ulikitarajia. Sasa katika jamii ambayo imegubikwa na ushirikina, ambapo tunaambiwa kwamba kuna watu wameruka kutoka Sumbawanga wakienda Tanga kwa ungo, unaweza kuambia lolote na wakaamini. Sasa lazima tupingane na tupigane na tushindane na huo ujinga wa kuamini mambo ambayo si ya kweli, si yakinifu, ili kujenga jamii ya watu ambao wanaelewa masuala na wanaona dunia katika mwanga wa uyakinifu zaidi. Asante.
Naam, ni kushukuru sana kabisa Bwana Jenerali Ulimwengu kwa maelezo haya mazuri na mapana kabisa kuhusu namna ya kujilinda. Sasa samahani, naona maiki yangu nzuri, nachukua nyingine. Namna ya kujilinda na hicho kinachoitwa kwamba ni fake news ama taarifa za uongo ama habari za uongo. Nije kwako sasa Bwana Narcis, wewe ni mtu wa mitandao ya kijamii, na ndiyo ambayo bila shaka imetajwa kiasi kikubwa sana kwenye suala hili kuliko hata katika vyombo vitwavyo vikongwe vya habari, redio, televisheni na magazeti. Muna katika mitandao ya kijamii kuna nyenzo ambazo zinakusaidia kuitambua habari ambayo si ya kweli. Manake Bwana Ulimwengu amezungumzia kuhusu nyenzo za kimantiki, kutambua kwa mfano sauti kwamba hii si ya mtu, au kutambua herufi isingeandikwa Mwakyembe ingeandikwa Mwakiembe, au Nkurunziza isingeandikwa Nkurunziza. Lakini vipi kuhusu nyenzo za kitaalamu katika mitandao ya kijamii? Vijana wengi hapo wana simu za mikononi hivi sasa, smartphones wanaita, kila siku tangu asubuhi mpaka jioni mpaka usiku, wanakunywa, wanaoga, wanalala na smartphones, na ndimo ambamo kupitia hivi vitu wanatambuaje kwamba hiki ndicho hiki sicho?
Nyenzo zipo, na bahati mbaya niseme, tukisema ni taarifa za uongo kama ambavyo wenzangu wamesema, kwanza namuunga mkono Mheshimiwa Waziri kwamba kuna haja ya kuangalia sana fake news. Sidhani kama kwa 100% ni taarifa za uongo, kwa sababu kama itaandikwa habari inamhusu Waziri Mwakyembe inakuwa imemtaja Mwakyembe, kwa hiyo hiyo si uongo.
Lakini maneno yanayoongezwa mengi yanakuwa yamepikwa. Sasa mimi nadhani ni taarifa za kupikwa, kwamba taarifa ina ukweli lakini imepikwa kwa ajili ya malengo fulani. Sasa hapo ndipo inapogeuka kuwa fake, kwa sababu hii si false information or false news, kwamba si taarifa ya uongo, ina ukweli mwingi lakini uliochezewa kwa ajili ya kucheza na akili yako. Kama hujajisogeza kama ambavyo amesema hapa jenerali, then unapotea. Sasa kwenye mitandao, kwa mfano kama kwetu Jamii Forums, tumeweka gatekeepers, kwamba tuna wataalamu wa kupitia maudhui ya habari yanayokuwa yamewekwa, wanahakikisha kila kinachopita kinachakatwa. Ndio vinaenda public, vinaenda kwenye hadhira, lakini kabla havijatumika kwa muda mrefu vinapitiwa. Niseme mitandao ndio inayopokea fake news kuliko hata vyombo vya habari, mainstream media. Na kinachopelekea ni kwa sababu watumiaji, walaji ni wengi sana kule, na bahati mbaya walengwa ndio vijana kama hawa. Na niseme ukweli, taarifa iliyopikwa ina mashabiki wengi sana. Nakumbuka mwaka 2013 2012 kulikuwa kuna vurugu vurugu kwenye vyama vya siasa, si CCM peke yake, ndani ya Chadema, na nyingi zilikuwa zinatupiwa Jamii Forums. Ilifika wakati Chadema wakatuona sisi ni maadui, ilifika wakati CCM wakatuona ni maadui, tukawa adui wa kila mtu. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu propaganda za namna ile zilikuwa zinaletwa, zimepikwa kwa kiwango ambacho hata ukitaka kufanya verification, unawasiliana na uongozi wa chama, unarukwa. Yaani ni vigumu hata kuweza kuziverify. Sasa ndo hapo ambapo, kwa sababu katika mazingira ya Kitanzania teknolojia inakuwa ni ngumu bila kufanya physical verification. Ndiyo sababu iliyopelekea sisi kuajiri vijana wengi na wengi zaidi, na wakiwa ni waandishi wa habari, tuna economists, tuna maengineer, tumetafuta watu wa tasnia mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya ile physical verification kwa ajili ya baadhi ya vitu. Tuna wataalamu wa IT ambao pia wanapitia, lakini nyenzo za teknolojia zipo, na ndio maana Facebook wenyewe wameweka hicho kitu. Katika Jamii Forums tumeweka, kuna baadhi ya vitu ukiviandika hata havitokei kwa sababu tumeshajua ni ya kupikwa na utapikwa kwa mtindo huo. Kwa hiyo kwa upande wa nyenzo zipo.
Naam, asante kwa tunatuambia Marcus hapo kwa upande wa nyenzo zipo, ama tunawaita vijana wa Tanzania nyenzo za kutokulishwa matango pori.
Kugonga microphone. Kwa hiyo niseme kitu kidogo tu kwamba hapa tuna muda mchache sana leo, muda mfupi, nafikiri ni mfupi na kutumia saa moja kujadili hii mada tutakuwa hatujaitendea haki kabisa. Lakini nashukuru Mungu, niwashukuru Deutsche Welle kwanza. Mwenyezi Mungu nitamshukuru baadaye. Deutsche Welle kwa kuiandaa hii siku, na niwashukuru sana vijana wengi ambao mmekuja hapa leo. Hili ni jambo kubwa, ni jambo muhimu. Sisi wengine wahenga, hili taifa lenu, na ninyi mnakulia katika mazingira ambayo na hii mitandao, na itakuwa sehemu muhimu sana katika maisha yenu. Sisi wengine tulikuwa kwenye PO Box, na nyinyi leo mko huko, kama alivyosema moderator, mnashinda huko mkioga, mnarudi hadi mnalala, mko kule. Sasa niseme kwa ufupi tu kwamba hii dhana ni pana. Kwa mfano, kuna watu wanaweza kudhani, na nashukuru sana Mheshimiwa Mwakyembe alivyoanza, alianza kama nilivyotaka kuanza kwa kuiangalia kwanza dhana yenyewe tunaielewa sawa sawa, ili baadaye ndo tuijadili. Huu fake unatokana na nini? Kwa sababu hii fake news imekuja sana miaka ya karibuni, na naamini neno lenyewe lilikuzwa sana na Donald Trump, lakini imekuja sana miaka ya karibuni hasa baada ya kuwepo teknolojia ya mitandao ya kijamii. Na je, hapo ndio mwanzo wa fake news? Mimi nikiangalia historia nakuta kwamba hata miaka ya 70 huku katika nchi yetu tulikuwa na mwandishi, tuna mwandishi nguli mpaka sasa hivi, Ndimara Tegambwage, alifanya utafiti wakati fulani akabaini katika miaka michache tu kulikuwa na uvumi uliokuwa unasambaa Dar es Salaam. Kakaangu Jenerali hapa atakuwa shahidi, unasambaa kabisa, unajulikana kwamba hii kweli ni kitu fulani kilitokea, lakini uvumi tu. Na kuna wataalamu wengine, binti mmoja wa Sweden anaitwa Ylva Ekstrom alikuja na wenzie hapa wakafanya utafiti kuhusu hiyo kitu na wakaandika waraka ambao makala ambayo waliita jina la Pavement Radio. Walikuwa wanajaribu kurudi kule kule kwamba ni namna gani mfumo ulivyosababisha, mfumo wa mawasiliano wa wakati ule ulivyosababisha kukawa na ugumu wa taarifa, wananchi wanataka zisafiri kwa haraka sana wajue nini kinaendelea, lakini kuna mfumo ambao unahakikisha kwamba taarifa hizi zimepita huku, zimepita huku ili ziwe na uhakika. Kwa hiyo ilikuwepo, Nilitaka nianzie hapo. Sasa fake news, nikirejea katika swali lako, kwa sasa hivi kuna watu wengi wenye malengo na nia na madhumuni ya kujaribu kupotosha. Kwa hiyo watakuwa na vitu vya kutaka kupotosha, na wengine wanataka tu labda wajaribu sitaki kutumia neno kuchochea. Ukilichochea watu wanadhani nimelitumia kisiasa, naliepuka kwa sababu mimi mwenyewe silielewi sana. Lakini utajaribu kuwajaza watu upepo, na hasa ukijua kakaangu Jenerali amezungumza vizuri sana kwamba kuna watu, unaweza kuwa na watu ambao ni recipe, yani wametengenezwa tayari na mazingira na historia na kila kitu, kwamba unaweza kuwajaza upepo tu hata kwa vitu vya kutunga ukashangaa wametanuka kama baluni. Lakini kuna wengine wanatumia hizi mnaita fake news kwa ajili ya kulipiza kisasi. Mtu anataka tu alipize kisasi pahala fulani, kwa hiyo anaweza akaweka vitu vinavyofanana fanana kwamba na ukweli, anavitumbukiza kule ili vikifika, kwa sababu unaona mbona kuna vitu vinafanana na ukweli, wewe unadhani ni sahihi na unaamini. Lakini nyingine ndio kama hivyo, kuna nyingine zinakuja lengo lake ni kujaribu kuibua tu, ni feki kweli, lakini zinajaribu kuibua tu mjadala kwamba watu wajadiliane kuhusu mambo fulani. Kwa hiyo nikaona kwamba labda tusaidiane katika hayo, lakini nimalizie, sitataja zote. Kakangu Jenerali hapa alianza kueleza njia za kuweza kubaini, na mimi ni mkweli siku zote, niseme ukweli tu. Sisi TBC tumeshakuwa waathirika, sitaki kutumia neno wahanga, lina maana yake tofauti. Waathirika wa kutumia taarifa ambazo zinaonekana ni feki. Ilitokea mara moja, tulichukua hatua, lakini tukafundishana ndani ya chumba cha habari namna ya kutambua. Kwa mfano kama ni fake news ambazo unatoa katika mitandao ya kijamii, namna gani utabaini kwamba hii ina ukweli na hii haina ukweli. Na changamoto kubwa tulionayo, nimalizie moderator, ni kwamba sisi tofauti na mtu sasa hivi anasafiri kwenda Dodoma, anakuta kitu Gairo, pale pale anaweza akapiga picha halafu akaituma muda huo huo na watu wakaanza kuiangalia, wakaijadili na kadhalika na kadhalika. Mitandao ya kijamii inaongoza katika hilo na ni mapinduzi kwa kweli. Lakini kuna tofauti moja kati ya mitandao ya kijamii inachofanya na vyombo vya habari, na hilo ndilo Mheshimiwa Waziri wetu, na yeye ni mwanahabari, alianzia kwenye uandishi wa habari, endapo watu wengine hawafahamu, ndio maana akaliona hilo. Mimi mwenyewe nilijiuliza, unahitaji fake news? Kwa sababu news inatakiwa iwe na sifa fulani ambazo kamwe haiwezi kabaki fake kama hizo sifa zimetimia. Kwa hiyo sisi katika vyombo vyetu tuna michakato, tuna maadili tunayofuata, tuna misingi ya kuiangalia habari mpaka ikamilike ndio uje uitoe hewani. Kwa hiyo hakuna namna ambayo inaweza ikawa fake. Kinachotoka katika mitandao ya kijamii sio habari. Naomba hiyo tofauti ijulikane kwenu ndugu zangu. Kinachotoka katika mitandao ya habari si habari, huwa ni taarifa. Ni picha kwamba hiki kimetokea, ni taarifa, hiki kimetokea, mambo fulani hiki kimetokea, lakini kamwe havijawa na sifa ya habari kwa sababu havijachakatwa na wataalamu wanaojua kwamba hii ndiyo namna ya kuhakikisha tunachompa mtu wa mwisho kimefanyiwa kazi na kimezingatia maadili na sheria za nchi.
Nikushukuru sana kabisa Dr. Rioba kwa ufafanuzi mwingine mzuri kabisa.
Bado hatujatatua tatizo la msingi la dhana. Namshukuru Rioba amejaribu kulieleza vizuri hapa. Mimi niulize swali moja. Hivi mitandao ya kijamii ni vyombo vya habari?
Naam, swali kwa umma.
Hivi ni swali. Mitandao ya kijamii ni vyombo vya habari? Mimi jibu langu ni hapana, ni vyombo vya taarifa. Vyombo vya habari vikipata taarifa hivyo vinazichakata hizo taarifa kufuatana na weledi ambao wanao wanaochakata na kuiweka katika form, katika hali sasa ya kwenda kusoma na wengine, ikiwa imezingatia haki za wengine, ikizingatia misingi ya uandishi wa habari. Na ndio maana huwezi kuwa fake news, na imeshika zote hizi principles za 5 W's and 1 H. Na sasa mimi nataka tusipokuwa waangalifu hapo, tutaingia sasa katika kuvuruga kabisa social media, kwa Kwa sababu sasa hivi tunataka, nimemsikia mdogo wangu hapa wanavyojitahidi Jamii Forum kuweka, kutafuta mpaka wahariri. Ukishaanza kufanya hivyo, hiyo sio social media tena. Sasa tunaigeuza kuwa ni sehemu ya gazeti la Mtanzania, sijui Nipashe. Kwa sababu hii ni social media. Jamani, mimi naomba msije mkakasirika. Mimi najua social media si kitu kingine. Hivi ni vijiwe.
Lakini sasa samahani waziri, mbona hamna sheria kuhusu vijiwe hivi?
Ngoja nieleze. Ngoja nikupe dhana. Ngoja. Ninachosema ni vijiwe tunavyovifahamu, lakini vijiwe katika ngazi mbalimbali. Kuna vijiwe chini ya mwembe, kuna vijiwe kwenye baa kwa watu waliosoma. Sasa social media ni mkusanyiko wa vijiwe vyote hivyo unaviweka kwenye jukwaa moja katika teknolojia tehama tulionao sasa hivi. Ndio maana nasema huu ndio uhuru mkubwa tulionao sasa hivi duniani, ni freedom. Sasa ukianza kuweka mhariri, mchujaji, sio social media tena, tunaingia kwenye mambo mengine kabisa. Na huu mjadala unahitaji tu na saa 8 tuweze kufikia conclusion.
Naam. Asante. Asante sana jamii hii iliyoko mbele yako.
Ningependa kwanza nitatofautiana kidogo na Mheshimiwa Waziri. Hizi social media ni platform mpya. Ni baba yangu, marehemu baba yangu angenikuta nasikiliza muziki kwenye simu hii, angeniambia huu si muziki, huo ni uchawi unasikiliza. Manake yeye alikuwa anajua kwamba muziki unasikilizwa kwenye gramophone na unazima unyonge, ina kamani, ikisha tighten ndio inaanza kupiga muziki, alafu inakwenda inapisha pisha, alafu nanyonga tena. Sasa hapa naweza nikasikiliza muziki masaa 48, saa 48 non stop, na bado ni muziki na unasikia vizuri kabisa. Social media inakuja, ndio imeingia sasa hivi, na kitu kinachoitwa citizen journalism kimeingia sasa. Ndio maana tunapata matatizo makubwa sana kukielewa, kwa sababu sasa hivi ule udhibiti umepungua. Na jambo tunatakiwa tufanye ni moja, kuwahadharisha. Kama hii nasema tahadhari, si kila usomacho ni sahihi. Watu wajue hilo kwamba kuna watu wachafuzi, kuna wengine wanataka faida zao za kibiashara au za kisiasa, wengine ni watu wanaitwa pranksters tu, anataka kujifurahisha tu. Hapa ninao mfano mmoja unaonyesha kwamba fake news nyingine zinazotoka katika mitandao hii zinakupa hint. Kwa mfano ikiwa nimetoka Oklahoma Masturbation Society ndio imetoa habari hiyo, unajua kwamba hawa hawako serious, wanakupa tu tip. Sasa kama ukiwa mjinga zuzuzuzu hivi utasema tu hiyo, hata masturbation hujui maana yake ni nini, utakwenda kueneza kwingineko. Sasa tufanye nini katika mambo ambayo tunatakiwa tufanye? Moja ni kwa Wizara ya Habari. Hapa nishaandika mara mbili tatu kwamba katika nchi ya kidemokrasia huwa hakuna wizara ya habari. Ukisikia kuna wizara ya habari katika nchi, ujue kazi yake ni kufungia magazeti au vituo vya redio kwa yale ambayo watawala hawataki kuyasoma au kuyasikiliza. Ndio kazi ya kimapokeo ya waziri wa habari. Tena kwa wenzetu wanafanya Minister of Information and National Guidance na uelekezaji wa taifa. Anakuwa ni waziri huyo mmoja, kwamba taifa ni kama watoto wadogo hivi wanatakiwa kuelekezwa elekezwa wasipotee njia. Ndio anakuwa waziri wa habari na national guidance. Sasa baada kwa hii fake news, kazi ya waziri, mimi ningependekeza, kwa sababu wizara tunayo na ndugu yangu Mwakyembe nisingependa asiwe na kazi, afanye kazi ya kulea vyombo vya habari vya kimapokeo na akuze uweledi na taaluma na umahiri wa uandishi na utangazaji, awape nyenzo ambazo wanahitaji kufanya kazi zao, ahakikishe wanapata matangazo ya kuweza kujiendesha kama biashara badala ya kuwafungia.
Kwa sababu kama kwa kosa la kiuandishi ambalo ni genuine, wakati mwingine ni genuine, sio kwamba mtu anataka kufanya fujo, ni genuine kakosea, gazeti au redio inafungiwa. Je, wao wakifanya makosa serikalini, ofisi zao zifungiwe kwa muda? Je, dawa yake si kuelekezana tu kwamba jamani, hapa tunadhani kuna kosa hili na hili na hili. Lakini kwa ofisa mmoja wa serikali kujifungia ndani ya ofisi yake akasema anatoa adhabu ya kufungia gazeti hili kwa sababu wametafuta bombardia nyumbani kwa Lissu, nadhani ni kwanza ni kukosa sense of humor, ni mtu hajui kucheka na maana yake ni nini, na vile vile ni kumpa mtu mmoja au kikundi cha watu wawili watatu mamangi meza madaraka ambayo hawana uwezo wa kuyatekeleza kwa uadilifu. Kwa hiyo mimi ningetoa ilani tu hiyo kwamba wizara yetu ya habari iwe ni wizara ya ulezi, ile vyombo vya habari ili iwe ni counterweight dhidi ya fake news. Asante.
Asante sana Bwana Ulimwengu, kama ulivyosema kwamba ni muda wa
Hiyo ni ana haki kabisa, hasa kutokana tuna mazingira yetu sisi kwa dunia ya tatu. Tuna tatizo moja sisi ni kwamba yakifanywa na wenzetu nje it's not a problem. Tukifanya sisi ni tatizo. Na ndio mwalimu alisisitiza kutupa confidence ili tuendelee. Tena nisamee ndugu zangu, tupo Ujerumani, maana nimesoma huko, kwa hiyo lazima niwe na uhuru huo. Tunahitaji vitu vinne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Ukichambua hivyo, anatupa confidence we can do it, tunaweza kufanya. Sasa kutokana na miaka mingi ya ukoloni, kutokana na utandawazi na maendeleo ya kasi ya TEHAMA, tumekuwa karibu mno. Sasa bahati mbaya generation imekuja ambayo inaamini vitu vitano. Ili tuendelee tunaamini vitu vitano: watu, ardhi, siasa safi, uongozi bora na mzungu. Na mzungu. That is the unajua nasema hivyo kwa nini? Rais wa Marekani amemteua mkurugenzi wa mitandao ya jamii. Kwetu sisi we are comfortable. Siko mzungu akafanya. Lakini angekuwa Rais Magufuli kamteua mkurugenzi wa mitandao ya jamii, yangekuwa maandamano. Hiyo naeleza tuna tatizo hilo kubwa. Tuna tatizo kubwa sana. Na sisi kwa mfano, sisi bado tunaamini kwamba ni nchi ambayo lazima ijenge misingi yake ya kitaifa. Kuna vitu ambavyo vinaweza kutufanya hapa tukaanza kupigana kesho asubuhi, wakati sisi tumekuwa tunapokea wakimbizi. Na misingi mojawapo bado tuko so fragile. Tuko dhaifu mno kama taifa. Nitatoa mimi mfano mdogo. Mimi nimefungia gazeti kwa sababu nimelionya zaidi ya mara 8. Lakini badala ya hilo gazeti kuja kwangu kujenga hoja, kwa sababu inaruhusiwa na kesho asubuhi ingefungulia, anakwenda ubalozi wa nchi fulani, sitataja. Wamejaa pale toka asubuhi mpaka jioni, wakati hiyo nchi yenyewe wanaokwenda wakienda Ikulu waruhusiwa hata kupiga picha. Yeye ndio nasema ndio shida ya dunia ya tatu. Ndio shida ya dunia ya tatu. Ndugu zangu, mimi ninachosema ndio maana nasisitiza sana hapa kwamba mitandao ya jamii sio vyombo vya habari. Hivi vitu vya umma. Wacha watu wamwagike. Ni kama mtu ambaye yuko kijiweni chini ya mwembe Manzese, kama kazi yake ni kuangalia mabinti wanapita pale kwa comment, ameingia na hiyo hiyo mentality kwenye mitandao ya jamii, anafanya hivyo. Na tofauti tu ya mitandao ya jamii ya sasa na vile vijiwe ni kwamba tumeunganishwa wote. Kuna watu wenye digrii nyingi, kuna watu wasomi wazuri wenye weledi, wote wako pamoja hapo. Basi tuendelee. Lakini ninachosema, unapokuwa chombo cha habari, na sasa hivi vyombo vyote vya habari sehemu kubwa ya source yao ya information, vyanzo vya habari ni mitandao ya kijamii. Lakini sasa wewe hutakiwi kutumia tu hivi hivi, lazima utumie weledi, uchakate hiyo taarifa, ijibu maswali yote, ndio unaitumia. Usipojibu, sisi tutasema wewe ulikwenda shule kufanya nini? Tunakuonya mara 5, husikii, wewe unafanya makusudi. Anasema nyie mbona mnatufungia sisi, nyie mkikosea mnafanya nini? Sisi tukikosea tunapigiwa kura, haturudishwi serikalini.
maneno matamu. Asante kabisa Dr.
Atafikiana na mimi kwamba hata zile kanuni zinazotengenezwa Kwa ajili ya kudhibiti maudhui ya mtandaoni hazikutakiwa kuwa chini ya wizara hii, na kimsingi zina kasoro nyingi sana, kwa sababu ni kama zinageuza mitandao ya kijamii ku extend to become a newspaper extension, kitu ambacho kimesababisha hata sisi tunaingia gharama kubwa kuweka gatekeepers, ambacho wewe ulikuwa unakikataa. Tunaingia gharama kubwa kwa sababu tunaona tunaishi kwenye ulimwengu wa tatu ambao ulikuwa unaongelea. Na ukiangalia tayari wakati mmekuja na sheria makosa ya mtandao, wengi walikuwa wanadai ni mwarobaini, lakini vimekuja vikanuni, visheria, zinakuja WhatsApp. Na nakuomba sana tafadhali, haya mambo ya WhatsApp hadi wakaripoti polisi, wewe ni mheshimiwa waziri, tafadhali tuambie mheshimiwa rais, hivi mambo hivi Watanzania hawayataki, kwa sababu kwa namna tunavyoelekea.
Asante. Asante basi. Dakika moja Dr. Rioba kabla ya kujibu hadhira huko bila shaka kwenye maswali ya mchango wenu.
Asante sana. Na mimi nachoweza kusema tu, vyombo vya habari, naendesha chombo cha habari cha umma na nimetokea kwenye kufundisha na ni mtu nafanya utafiti. Katika maisha yangu nimejibidisha sana sana kutafuta maarifa, na ndio maana mara nyingi nikitaka kuzungumza najitahidi nizungumze kitu ambacho nimekifanyia utafiti ili niweze kuelewa. Na hapa tu machache kuhusu nyinyi mnavyoweza kuishi na hii dunia ya vitu feki. Kwanza ni kuwa mdadisi. Lazima tuwe wadadisi, uhitaji kujua ukweli. Wote hawa ndugu zetu walioendelea sasa hivi, balozi alikuwa anazungumza pale na alikuwa anazungumza sijui kwenda kwenye Apollo sijui vitu gani, kamsikiliza na mimi nikaanza sasa kujenga picha kwenye mitandao ya kijamii, naona yale maneno ya Kanga ambayo ndio tunayakuta pale. Mtoto wa kule akizungumzia freedom of expression anawaambia wazazi wake, mimi nataka miaka 15 ijayo tusiwe na oven ya namna hii. Oven yetu iwe tofauti kabisa. Hii hapa tutupe nje freedom of expression yake. Sisi freedom of expression yetu mtawapili mtakoma. Nani? Dadeki. Ndio freedom of expression yetu. Unajaribu kulinganisha. Sisemi freedom of expression ni mbaya. Kwa hiyo tuangalie, tuwe wadadisi. Usikubali kuwa mwathirika wa uongo. Kuna watu uongo unatembezwa, unatembezwa, alafu anameza uongo kiasi kwamba anatembea sasa yeye ameshakuwa mwathirika wa uongo. Unaanza kuona hata ngozi inabadilika kwa sababu amemeza uongo mwingi katika maisha yake. Tusikubali kuwa waathirika wa uongo. Lingine, usikubali kusambaza vitu usivyovijua, usivyo na hakika navyo. Kuna mtu imetoka labda kwenye blog fulani, imetoka kwenye mtandao fulani, kwa sababu tu imekuja kwako na wewe unaamini ni kweli, unasambaza. Kuna watu wameshasambaza kwamba fulani kafa, kumbe huyo mtu hajafa. Sasa la mwisho, lazima tuelewe njia mbalimbali za kuthibitisha. Hasa wadogo zangu mnaambiwa kwamba ni waandishi wa habari, lazima tujifunze namna ya kuthibitisha, kwa sababu hiyo ndio itakayoendelea kutupa sisi uhalali wa kuwa wanahabari katika vyombo vya habari tunavyovijua, kwamba taarifa tunazozitoa watu waziamini, wazidi kuja kwetu. Na zipo katika tafiti zilizofanyika, kuna listi ya vitu kama 10 vya kuangalia. Vingine amevitaja kakaangu Jenerali, kwamba kwa wale tunaojua, mimi narudia ile story ambayo TBC waliitoa na ikawa ni fake. Nilikuwa nasafiri kwenda Japani, wakati kabla sijasafiri naelekea uwanja wa ndege, nimeisoma katika mitandao inapita hivi. Nilivyoiona ilikuwa kidogo niwaambie ndugu zangu, bana, kuna hii kitu ni fake, lakini nikasema watajua tu, kwa sababu unaangalia pale kuna upungufu, kuna vitu kama vitatu vinne haraka haraka unaviona. Moja, spelling zimekosewa. Ukishaona hicho unasema hii haiwezi kuwa ni mtandao wa maana unaripoti issue ya Trump anamsifia rais wetu. Rais wetu Magufuli alikuwa amesifiwa na watu katika nchi nyingi tu nyingi tu. Kwa hiyo haikuwa hata habari. Lakini kwa nini ukurupuke kutumia kitu kama hiki? Na mimi naitumia hii kama case study, lakini inahusu taasisi yangu ninayoisimamia. Ndio maana kuonyesha kwamba nathamini sana namna ya kutafuta ukweli. Kwa hiyo vipo vitu vingi vya kuangalia. Mkienda hata katika mitandao mtajifunza, mtaona, lakini mkipata nafasi mkaja hata pale TBC tutajadili, tutasaidiana. Asante.
Naam, asante sana kabisa Dr. Rioba.
Wanatumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi na VVU, na likafungiwa miezi 3. Sasa mimi nije swali kwa Mheshimiwa Waziri kwamba hii habari inaweza kupelekea kwa kukosa wawekezaji katika nchi yetu, especially kwa Tanzania viwanda, kwa serikali ya awamu ya tano, unaposema kwamba kuwa 67% ya Watanzania wanatumia virusi vya ukimwi, ni kwamba Ni asilimia kubwa katika wanatumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi.
Nenda kwenye swali lililoweka. Tafadhali. Swali lako ni lipi?
Swali langu mimi kwamba adhabu iliyotolewa ni ndogo tofauti na magazeti mengine, miezi 3. Hiyo adhabu ni ndogo sana kwa sababu hii.
Kwa hivyo unaomba adhabu iongezwe. Asante, bila shaka ni mwelekezi swali.
Of Journalism.
Makubwa. Hapana. Sasa basi mimi naomba tu nieleze tu kwamba tunapofungia magazeti, mimi sifungii, ila nashauriwa na jopo kubwa tu la wanataaluma wa habari. Wao kwanza, kitu cha kwanza, kama wameshamuonya mtu zaidi ya mara 5 mara 6 anaendelea, ni kumshtua tu kwamba fuata miko ya waandishi wa habari, utatuletea matatizo bure. Kwa hiyo, lakini la pili ambalo bado mimi na encourage vyombo vyetu vya habari, ikitokea hatua kama hiyo, naomba na waomba waandishi wa habari wa Tanzania, nendeni kamconfront waziri, tutakaa tutaongea, badala ya kwenda kwenye ubalozi kulalamika. Ubalozi mliwapigia kura hao, njoni hapa, mnaogopa nini? Kwa hiyo mwambie hata Bwana Lissu hoja na ngoja hiyo, kama kweli ilikuwa ndio hoja peke yao iliwafikisha huko, basi tukae, lakini nakuhakikishia hawatakuja, kwa sababu hiyo sio dhamira yao, hiyo ni dhamira ya waziri mkuu wa TSJ.
Naam, asante. Bila shaka
Moja kwa moja nije katika hivi vyombo vya habari dhidi ya taarifa za uongo. Nadhani mwalimu wangu Rioba hapo alisema, lakini hata pale waziri akasema kwamba taarifa ni zile ambazo zinachakatwa kwa weledi na kupelekwa katika vyombo vya habari. Lakini mimi nimepata wasiwasi mkubwa wa kwamba hizi fake news kuhama huko katika mitandao na kuhamia katika vyombo vyetu vya habari. Ni kwa nini? Kwa sababu leo sote sisi ni mashuhuda wa kuona kwamba vyombo vya habari tayari vinaendeshwa ama vinafanyiwa kazi na wale watu ambao sio weledi, watu ambao ni mashuhuri, watu ambao labda ni wasanii ndio ambao wanapewa fursa katika vyombo vya habari, kitu ambacho kama tunavyozungumzia weledi, kuna code of ethics, kuna 5 W's and 1H, kuna vitu kama hivyo ambapo mtu ambaye hakupitia kule katika School of Journalism, iwe kwa Rioba pale makumbusho au iwe kwengine kokote kule. Sasa watu hawa ambao wanachukuliwa na wanapewa ajira, huku wale watu ambao wana weledi wakiachwa wakizurura na vyeti vyao. Nadhani lazima Watanzania tufike pahali tuone kwamba chombo cha habari kina uwezo ama wa kujenga ama kubomoa. Unapomkabidhi msanii ambaye hajui H, hajui W, hajui H, hajui code of ethics, hajui chochote kuhusu chombo cha habari, hii ni kwamba inaweza kutoka hiyo fake news huko mitandaoni na ikahamia katika vyombo vyetu vya habari. Asante sana.
naam. Asante sana. Naam, bila shaka waziri au kuna neno?
Unajua haya tunayazungumza, someni, soma, msome kweli haya mambo haya, tufanyeni utafiti. Sisi tumepelekwa, tumefikishwa mbele ya TICRA, Tanzania Communication Regulatory Authority, ambao wao ndio authority inayotuongoza sisi. Natarajia mtu anayesoma kwenye chuo chochote cha uandishi wa habari awe anajua hizi facts. Na wakati tunauliza maswali, ndugu zangu, mimi
Mtandao kwa ujumla, kwa sababu imani yangu ni kwamba vijana wengi wapo katika mikoa mbalimbali na ni vijijini, ila smartphone wanatumia na taarifa wanazipata kupitia smartphone. Je, habari hii njema itawafikiaje namna ya matumizi bora ya mtandao? Asante.
Umefika kwa Mheshimiwa Waziri. Umelipa Mheshimiwa Waziri swali lako, sio? Naam, umelifahamu Mheshimiwa Waziri swali lako kuhusu namna ambavyo namna ambavyo wewe kama msimamizi mkubwa wa sekta ya habari ambapo utawafikia vijana wengi ambao ndio watumiaji wa smartphones, kuwapa ujumbe huu na kuwalea, malezi yako yakoje kwa wao?
Si kama mimi kwa kifupi sana ni kwamba hatuwezi wala hatuna uwezo huo wa kuweza pengine kugawa smartphones nchi nzima, lakini ninachosema tu ni kwamba taarifa, tuna mfumo wa taarifa ambao tunao siku nyingi, kutumia radio, kutumia magazeti, bado nafikiri ni effective. Tunatumia TV bado effective. Sasa shida Ni huu mfumo huu haya mapinduzi mapya ya sayansi na teknolojia ambayo sasa hivi na sio kwamba Grace unazungumzia simu ya kawaida, unazungumzia smartphones. Kwa hiyo hata simu ya tochi wewe umeweka pembeni. Ndio maana nazungumza kwamba huo uwezo wa upgrade kila mtu atumie hizi simu za kisasa, aise, kwa kweli huo uwezo sidhani kuna nchi yote duniani
Swali lake kuhusu malezi au ambao tayari wanazo, namna gani ambavyo wewe kama msimamizi wa habari katika kila upande.
yeah.
Naam.
Yani malezi hao vijana wanaotumia.
Yeah, wao watumiaji taarifa.
Basi mimi sikukuelewa Grace basi. Kumbe wewe unaongelea tunawapa malezi gani nyie mnaotumia. Sasa ndugu zangu, mimi naomba nijibu kwa kifupi sana, kwa sababu hili swala tumeliangalia kwa muda mrefu. Zipo njia kuu mbili. Njia ya kwanza nayo ni extreme, ni ambayo wenzetu wa China wameitumia. Ukiingia China kuna kitu kinaitwa digital war. Yaani ukiingia tu ujue uko ndani ya digital war. Na ukileta kitu chochote sijui YouTube na kuingia ndani ya China kinakumbana na kitu kinaitwa Cyber Police Force yenye askari zaidi ya 300,000. Mimi kipindi nilipokuwepo walikuwa 300,000. Hakipiti kile kitu bila kuchujwa, afu ndio kipeleke kwako. Sasa hiyo sisi hatuwezi kwenda huko kama Watanzania. Hiyo ni China, hiyo ni Iran. Na wenzetu juzi nilikuwa na wabunge wa Iran walieleza jinsi ambavyo wanapigana na haya masuala. Sisi kwetu hapa ni swala tu la kurejesha misingi yetu ya nyuma ambayo tulikuwa na mitaala hata shuleni ya kufundisha uraia na kuweza kujenga uzalendo kwa vijana wetu, kwa sababu kwa kweli kwa jinsi tulivyofanya hapa katikati hapa tulijiacha wazi kabisa. Kwa hiyo kitu chochote kikija wakati huo uko wazi, basi kitakutawala. Kwa hiyo lengo hapa na tumeshaanza, tuko kwenye mchakato mgumu, na ndani ya wiki mbili tena. Grace, sijui unasoma wapi wewe huko chuo cha utumishi. Mimi ni kuombe wiki ijayo tuna launch the campaign kubwa ya uzalendo ambayo inagusia vitu kama hivyo. Pengine wewe ungeweza kuwa chachu ya wasichana wenzako, maana umeuliza swali zuri sana. Sikukuelewa mwanzo, fikiri unasema kwamba tupeleke na vijijini. Kwa hiyo mi niombe tu contact office yangu uwe sehemu ya hiyo campaign. Ni kampeni kubwa, itamhusu kila kijana na tutafanya kila mwaka kuelekea Nyerere Day. Safari hii tumechelewa, maana bila kuwekeza katika hilo tuna taifa ambalo limepotea. Mohamed, leo hii vijana hawa asubuhi latest fashion London, ndani ya sekunde mbili naye kijana yuko hapa. Na ndio maana unapita barabarani unaweza kufikiri hii suruali itadondoka anytime. Lakini ndio fashion kule imepigwa hivyo. Ndio sasa ndio shida hiyo ni kwamba, lakini sasa huyu kijana kama hujamuequip, hujamwekea misingi ya uzalendo, misingi ya utaifa, kwa kweli tutapotea. Swali lako nzuri sana, kushukuru sana. Hilo tunalifanyia kazi na tuunge mkono ndani ya wiki mbili zijazo. Wewe naomba utucontact wizarani kwangu, uwe sehemu moja muhimu ya kuwasaidia vijana.
Asante sana Bwana Waziri Mwakyembe. Martin Melo hapa atakuongezea kitu pia katika kumsaidia.
Mheshimiwa Waziri, kwa niaba nadhani ya binti na vijana wenzangu hapa kwamba nakubali kwamba sheria ni muhimu, lakini nadhani mfikirie pia kuwa na miongozo kwa ajili ya matumizi ya mitandao badala ya kuwa na sheria kwa ajili ya matumizi ya mitandao, kwa sababu mnachokabiliana nacho, nadhani wakati mwingine Mheshimiwa Waziri, sijui kama huko Instagram mnakabiliana nadhani na kitu ambacho hamkielewi kwa namna moja ama nyingine. Vijana ndio maana wamepageuza ni kama homepage yao, lakini kuna kitu wanakiona kule, na kama tukiwa na makongamano kama haya na vijana wenyewe, kuna uwezekano tukaja na miongozo mizuri kwa ajili ya taifa letu.
Naam, asante na pia Bwana Ulimwengu.
Asante sana bwana.
Naam, tafadhali.
Asante moderator. Mimi nadhani kuna dialogue kidogo hapa inaendelea na ni nzuri. Jambo moja ningependa kurespond, kujibu, sio kujibu kwa kweli, lakini ningependa nitambue kwamba Mheshimiwa Waziri kasema kwamba wao wanapofanya makosa wanahukumiwa na wapiga kura, lakini sidhani kama wapiga kura wanamchagua waziri wa habari.
Kura wa Kyela wanamchagua mbunge wa Kyela. Hiyo metamorphosis kutoka mbunge wa Kyela mpaka waziri wa habari, hiyo ni Dr. Pombe John Magufuli ndio anafanya kazi hiyo ya kumfanya mbunge wa Kyela awe waziri wa habari. Kwa hiyo wananchi wa Kyela si watarajii hata siku moja kwamba watakuja kumhukumu waziri wa habari kwa sababu alifungia Mawio au Mwanahalisi. Ila wanasheria watamhukumu waziri wa habari ambaye ni mwanasheria vile vile na ni mwalimu wa sheria, kwamba wakati Halisi Publication wako mahakamani wamemshtaki waziri wa habari kwa sheria hiyo ya huduma za habari ya mwaka 2016 na kesi bado inaendelea mahakamani. Waziri anaona kwamba kisheria ni halali kwake yeye kulifungia gazeti hilo hilo lilomshtaki mahakamani. Nadhani kwa wanasheria watamhukumu kwa sababu hii kesi iko mahakamani na kesi hiyo inaishtaki serikali na ni Halisi Publications ambao wamekwenda mahakamani pamoja na Union of Tanzania Press Clubs, na kesi bado inaendelea mahakamani. Sasa kwa waziri ambaye ni mwanasheria inatisha kidogo kwamba mtu alikupeleka mahakamani, sasa unamfungia, unatumia kitu ambacho kiko nje ya mahakama, unatoa justice nyingine nje ya mahakama wakati kesi inaendelea mahakamani. Sasa tunaweza kuwa na utaratibu mwingine. Mimi sipendi kweli, mimi nimekuwa mkuu wa vyombo vya habari kwa muda fulani na nimegombana sana na maripota ambao wanaandika habari hovyo hovyo, ambao hawasomi. Mimi siamini kwamba uandishi wa habari ni kijiwe cha watu kwenda kujibanza kwa sababu wameshindwa kazi nyingine. On the contrary, hii is a knowledge thing. Uandishi wa habari, wana habari ni shughuli ya watu walio bora kuliko wote katika jamii. Kwa maana ya ujuzi wako lazima uwe ni mkubwa, ujione wewe kama ni mtu unajaribu kujua kuliko mtu mwingine yeyote katika jamii. Moja. Pili, ujue madhara ya kutoa habari za uongo ambazo zinaweza kuwachanganya watu au zikawafanya watu wakafanya mambo ya ovyo. Kwa hiyo ni adala, Kiswahili hicho, adala, kuzingatia adala, kuzingatia ujuzi, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kusoma kitu kilichoandikwa na mwandishi wa habari anayejua kwamba amefanya kazi yake akakitilia shaka. Anajua hiki kimefanyiwa utafiti na kadhalika. Mitandao ya sasa hivi inaleta chokochoko kidogo, lakini ndio tunazungumzia hapa. Lakini waandishi wa habari wawe ni watu ambao wanaweka umakini mkubwa sana, wanasoma sana. Likitokea jambo moja kubwa duniani, soma vitabu angalau viwili vilivyoandikwa na watu wajuzi, ili ujenge benki ya ujuzi wa mambo mengi duniani kiasi kinachowezekana. Hiyo isaidiwe na Wizara ya Habari, kwa sababu Mheshimiwa Waziri nishasema hapa kwamba katika nchi ya kidemokrasia ofisi yako huwa haipo, lakini kwa sababu ipo katika nchi yetu ambayo ina maana kwamba hatujawa na demokrasia ya kweli, basi fanye kazi ya kulea vyombo vya habari, sio kuifungia. Hasa wakati ule hapo unakuwa na conflict na chombo cha habari, halafu wewe unakwenda kukifungia, si haki. Na hii nadhani kwamba ni ushauri tu, unaweza ukauchukua au ukaukataa. Asante.
Sasa naomba nijibu kidogo hilo
Na jukwaa hili tumeligeuza sasa kwa baina ya Bwana Mwakyembe na Ulimwengu hapa.
kwa sababu Ulimwengu, wewe ni mwanasheria, hii tuhuma uliyoitoa nayo ni tuhuma moja nzito sana, lakini unfortunately you are ill informed. Aliyekuambia hakukueleza sawa sawa. Naomba nikuelezee vizuri. Kwanza nianze na swala la kwamba waandishi ni bora kuliko wote. Hapana, usiwafurahishe tu waandishi. Mimi mwenyewe nimekuwa kiongozi Wa hii tasnia kwa muda mrefu nikiongoza mpaka School of Journalism kama chairman wa governing board. Tulifika mahali wa Tanzania, ni kweli ni watu wanatakiwa kuwa bora. Enzi za kina Ulimwengu, hii ilikuwa ni cream ya taifa ilikuwa kwenye, lakini pia kipindi hapa mimi nafuatwa na mzee kwamba bwana, mwanangu amefeli kabisa, hawezi hata uandishi wa habari. Kilikuwepo kipindi hicho, kila mtu anajua rejects katika society alikuwa kuwa waandishi wa habari. Ndio kipindi hicho kipindi Ulimwengu sio ulikuwa wapi? Ndio wakati pengine huko Algiers. Lakini ndugu yangu, hii imetokea hapa nchini. La pili, kesi ya Mwanahalisi. Mwanahalisi hawajawahi kwenda mahakamani kuishtaki serikali, lakini mimi hapa nilikwenda High Court kuishtaki Mwanahalisi. Lakini mimi kwa sababu ni mwanasheria na mwalimu administrative law wa muda mrefu sana, ilipokuja kesi yao mimi nilijitoa, kwa sababu you can't be judged in your own cause. Nemo judex in causa sua. Hiyo ni principle. Nikajitoa. Anayekuambia nilifanya hivyo aende mahakamani, nitamshughulikia kule, ataona aibu zake. Aende, nilijitoa. Na kilichofanyika, nadhani process ilikwenda ikabidi kwa naibu waziri kwa kutumia interpretation ya discharge of ministerial functions akafanya hiyo kazi, na mimi na uhakika pia hiyo aliyoifanya, ukijaribu kwenda kuidestabilize High Court huwezi kushinda hiyo kesi, kwa sababu watu wenye akili walifikiria hivyo. Kwa hiyo brother, hizo facts sio sahihi. La mwisho, tunapofungia gazeti, tuna magazeti 400 na kitu. Magazeti yamefungiwa matatu. Tanzania inaonekana exaggeration tunayo, inaonekana yamefungiwa magazeti 70%. It's okay.
Manne sio matatu.
Manne out of 420 ambao tunayo katika registry. Na tumefanya hivyo is a deterrent. Hatuwezi kuwa nchi ambayo unamwambia mtu kesho anajigeuza kupitia chombo cha habari kuwa naye ni chama cha siasa. Kwa hiyo na tunaonyana, watarudi tena, na wakiendelea tutaendelea, maana bado misingi ya nchi yetu ya utaifa bado haijakaa vizuri. Tukicheza cheza hapa tutakuwa wakimbizi kesho asubuhi. Lakini la mwisho, sifanyi Harrison Mwakyembe, maana ulimwengu ananichukulia ni mimi na wapiga kura wangu wa Kyela. Hapana. Hili ni swala la collective responsibility. Ninachofanya mimi ni serikali, na wanao ni advise sio mtoto wangu na mke wangu au na shangazi, ni watumishi wa serikali wako pale wanasema hapa tumefika mahali hao jamaa, hebu wakumbushwe wajibu wao, sio Harrison Mwakyembe. Kwa hiyo ndio dhana hiyo tu ya kuwajibika kwa pamoja na sio kuwajibika kwa Mwakyembe. Asante sana.
Niulize swali moja kwa moja. Asante. Swali langu najikita kwenye mdahalo, walopo mbele wamesema nini, waliendesha nini, lakini niseme waziri wa habari alisema kwamba mitandao ya kijamii ni kama vijiwe. Nakubaliana na hilo, ni sawa, lakini ninataka nimuulize ni misingi ipi ya serikali kisheria ambayo inasimamia tasnia ya habari pale mnapoona vyombo vya habari vinarudi kuungana na mitandao ya kijamii ambayo ndio yani vyombo vya habari vinaenda kuwa na vyenyewe vijiwe. Nini misingi kwa serikali kisheria? Mfano mkubwa ni ITV, Azam na kadhalika. Ukisoma habari lakini ukiacha utangulizi, na wenyewe wanakuwa na vidokezo kama mitandao mingine ya kijamii kwenye Facebook na mingine. Nini misingi ya serikali kisheria? Asante sana.
Radhi kwanza kwa mwalimu wangu Ayub Rioba kwamba amesema atatuadhibu huko madarasani, ukiomba muda wa kufundisha. Tusamehe kwa hilo, kwa sababu katika kila watu 10 kuna wawili au mmoja angalau anaweza kutambua hilo na kuwa siku moja labda kama Jenerali Ulimwengu ama kuwa kama wewe ama kuwa kama Mheshimiwa Harrison Mwakyembe. Kuna tatizo moja linatukabili na ni kubwa kweli kweli kwenye vyombo vya habari. Kuna ambao tunatumia muda wetu mzuri na makini sana kwenye kusoma what is truth and verification. Na ningependa mimi kama ingekuwa ni amri yangu, kila media house iliyokuwa registered Tanzania watumie kauli mbiu kama inayotumika TBC, yani ukweli na uhakika, kwa sababu hivi tu ndo vinaweza kuongoza vyombo vya habari, ili pengine hicho kizazi kinachokuja, sio kila mtu aambiwe hata kama umefeli kabisa kasome uandishi wa habari. Ninaamini kabisa sisi ambao tumesoma uandishi wa habari hatujaja kwa bahati mbaya, tumesoma kwa makusudi kabisa. Ni kwamba tu Ambacho tungependa kuiomba serikali kupitia kwa waziri wake, tukiachana na siasa siasa tu za hapa na pale, huyu waseme hivi, huyu waseme gazeti hili limefungiwa hivi. Sisi ambao tuna practice journalism, na hapa nina press card yangu ya mwaka 2017, ningekuomba kwamba ufanye hivi, hakikisha kwamba kuanzia vyuo vinavyofundisha uandishi wa habari, process na bodi ambazo zinapitisha nani awe mwandishi wa habari zinakuwa kama tasnia zingine zozote zile.
Sio
Tunafahamu sheria, kwa mfano wanasheria kwa Tanzania kuna Tanganyika Law Society, ile inawaangalia baada ya wenyewe kupitishwa, kukubaliwa na kusajiliwa kuwa mawakili, wanapitia tena kule, wanapitia kwenye hizo process, hatimaye wanakuwa mawakili ambao hakuna matatizo matatizo mengi kama yaliyoko kwenye uandishi wa habari. Hii inakuwa tu tatizo kwa sababu bado nafikiri haijasimamiwa vizuri. Isimamiwe vizuri, na sisi waandishi wa habari tusingependa kuaibika, kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari, sina knowledge nyingine yoyote bali ya uandishi wa habari.
Asante sana, asante sana kaka, bila shaka lako ilikuwa ni pendekezo.
Habari fulani zinazodhaniwa kuwa ni potofu kuhusiana na watu mashuhuri, yaani wakubwa, ndipo yanapofungiwa. Lakini mara kwa mara magazeti yaitwayo ya udaku yamekuwa yakiwasema watu vibaya, lakini hayafungiwi. Je, kuna kanuni tofauti kwa magazeti fulani, lakini yale ya udaku yana kanuni tofauti? Je, kanuni zinalinda
Naam, la pili, swali la mwisho, la pili. Naam, tunakusikia.
Swali kwa Mheshimiwa Rioba, kwa nini tunaona serikali ikipewa coverage zaidi ya mambo yake kuliko vyama vya upinzani? Je, TBC chombo cha umma hakitakiwi kuwa na fairness kwa watu wote?
Asante, masuala mawili nyingine Rioba. La mwisho kabisa kutoka hapa, bila shaka umeyafahamu. Tukiwa pamoja kwa sababu umetuandikia jambo. Naam.
Tuna verify facts na wakati mwingine una back with evidence. Yeah, ili tuweze kuepuka hizi fake news, sababu madhara ni makubwa sana. Watu wanaweza wakapigana huko, watu wanaweza wakapata madhara, hata vifo vikatokea kwa sababu ya fake news. Hiyo ni kwa traditional media, lakini hata katika wenzangu wa social network, napenda kuita hivyo, sio social media, social network, bado unaweza uka verify facts kabla hujazipeleka kwenye social network, kwa sababu social network tukiitumia vizuri pia inaweza ikatengeneza ajira. Leo Millard Ayo yuko hapa? Hayupo. Na kuna wengine ambao wanafanya kazi za social network au social media, zinatengeneza ajira na zinatunyang'anya sana fedha kwenye matangazo. Kwa hiyo hata hizo tusizidharau, tunaweza tukafanya vizuri, tukaweka stories zetu, tuka back with evidence, tukafanya thorough investigation ili kuhakikisha kwamba hata habari tunazozitoa kwenye social media pia zinakuwa ni za uhakika, kwa sababu zinaweza zikatengeneza ajira.
Ni kushukuru sana kabisa, asante sana.
Asante.
Hata zama kwenye dhana atakimbilia mambo mepesi. Yeye anajua nimetukana social media kwamba nilijiwe. Let me tell you, mimi mtumiaji mkubwa wa social media, nataka uzame kama msomi. Ninachosema, social media ni palapa, sijui kama unaielewa palapa. Ni sehemu ya kuongea. Kama wewe una kijiwe chako ni Kinondoni pale karibu na Mwembejini, hayo mazungumzo hayo unayoongea ndio unayabeba kwenda kwenye hiyo platform. Kuna mwingine anakunywa bia pale Leaders Club na digrii 6 na wenzake wote na madigrii na madaktari. Hiyo pia ni kijiwe cha kwao, nao wanajibeba wanaingia. Sasa huo mkusanyiko ndio tunaongelea hapa. Mkusanyiko huo na mimi nautumia, lakini ninachokataa ni kwamba sasa leo nikubali kwamba social media ni vyombo vya habari. Hapana, ni vyombo vya taarifa. Nafikiri naomba nielewe hilo, na mimi I don't care kama leo watu hey, ukianza kutukana, shauri yenu. Mimi hapa naongelea, mimi ni msomi, lazima niongee vitu kwa kisomi. Na mimi na analyze kwamba hiki sio hiki, na sasa nianze kuongea kama nina mkwe hapa? Hapana. Kwa hiyo Bwana Joseph, sina maana hiyo. Maana alafu nikueleze kitu kimoja, inafuatana pia na level ya nchi, maendeleo yake. Mimi ni sehemu ya social media ya Ujerumani, na kwa pia vile vijiwe vya kule I say vya watu waliokwenda shule bana, kuti upuzi. Hoja zina nenda Kenya tu. Nani hapa ameingia kwenye social media Kenya? Hoja zinashuka hapa sasa. Bado hatujasogea sehemu kubwa. Pengine Jamii Forum imejitahidi sana sehemu zingine. Nimalizie swali lingine moja hapa dogo. Huyu kijana mwenye diploma, tumesema sisi kuanzia 2020 hatuna njia nyingine.
Ufanye uandishi wa habari hapa bana bila diploma na kwenda juu. Tufanye hivyo. Lakini la mwisho anasema kijana wangu hapa ambaye amekuja kutetea vyama vya upinzani kwamba magazeti ya udaku, kwa nini hatuyafanyii hivyo? Wewe mwenyewe umeita ya udaku. Ni not serious. They are not serious papers. Si umeita udaku. Basi tuishie na hapo tu. Tuishie hapo.
Naam, Dr. Rioba, tafadhali.
Matokeo unayosema kwa kusomea. Na wakati mwingine nikizungumza watu wanadhani kwamba ninatamba. Na vidigrii fulani hivi kama vinne, na sio vya mitandaoni, za kweli kabisa kutoa vyuo vya maana. Na nimekwenda pale nafanya kazi ya umma ambayo nafanya ni kazi ya kufuata taaluma yangu. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kuna exegesis zingine ambazo unaweza ukaziona zinaendelea, na wakati mwingine kuna reality inatengenezwa, reality fulani inatengenezwa kwa hizi opinions fake hizi, labda katika mitandao na katika majukwaa mengine, zinakuja kuaminika kwamba ni ukweli. Mojawapo zinakuja kuzalisha maswali kama haya kwamba inakuwaje mnapendelea serikali. Zinatengenezwa katika mitandao mbalimbali, halafu mwisho zinakuja kuonekana kama ni ukweli. Ninavyozungumza ndugu yangu, sikutaka kuyazungumza, lakini hii ni Tanzania yetu, lazima tuwe wa kweli. Tumemtafuta sana Mheshimiwa Mbowe, tumemtafuta sana Mheshimiwa Zitto na waheshimiwa wengine, nimeanza nao makusudi waje tutengeneze kipindi cha kuadhimisha mambo fulani ya kitaifa. Lakini chenga tulizopigwa, mimi sitaki kuwa mwanasiasa, namheshimu sana Mheshimiwa Freeman Mbowe, namheshimu sana rafiki yangu Zitto, nawaheshimu sana. Na tunawatafuta professionally tu, kama hii ni television ya taifa, tunawatafuta mara nyingi ndugu yangu. Sasa nikwambie, kuna baadhi ya vyama walishasema sisi huko hatuendi. Kwa sababu gani? Kuna hii bubble opinion ambayo imetengenezwa katika mitandao kwamba wale ni watu wa serikali. La mwisho, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kudhani kwamba serikali ni kitu kibaya. Kama kuna serikali ambayo ina uhalali na inafanya mambo yenye uhalali ya kuwasaidia wananchi kama serikali ya Rais Magufuli sasa hivi, mimi niko tayari kuisaidia, kutumia media kuisaidia, kwa sababu najua kwa tafiti nilizofanya, hata ndugu zetu hawa hizo nchi zilizoendelea, hata leo kuna namna ambayo media zao zinasimamia mambo yao ya msingi kama taifa. Na ndio maana yakija masuala fulani ya kitaifa, hautaona Republican, hautaona Democrat, utaona wote wanakuja pamoja kama wanasiasa, na vyombo vya habari vyote vinakuwa na msimamo mmoja kwamba haya ndio maslahi ya nchi yetu. Kwa hiyo TBC tunajitahidi sana kusema kweli. Bahati nzuri kuna watu wanaona mabadiliko na wanatupigia simu, tunawashukuru. Tunafanya mabadiliko makubwa, na kingine tunaongeza kwamba tusikie zaidi sauti za wananchi kuliko kufocus zaidi kwa wanasiasa, watu wa mjini. Tuibue sauti za wananchi wanyonge wa kawaida wale, na wao wazungumze. Tunafanya hivyo. Kwa hiyo katika hilo ndugu yangu, nashukuru nimepata forum nizungumze. TBC tunajitahidi.
Naam, asante sana kabisa Dr.
Kuhitimisha kwanza huyu mdogo wangu Ayub kasoma sana, lakini pamoja na kusoma kwake kitu kimoja hawezi kukwepa, kwamba TBC ni chombo cha serikali, anateuliwa na serikali. Serikali ikikasirishwa na jambo litakayoonyeshwa na TBC kesho kiasi cha kutosha, ataondolewa na serikali. Hakuna bodi au kamati au commission ya bunge inayomteua Dr. Rioba. Kwa hiyo lazima afanye jitihada zake zote za kuhakikisha kwamba serikali inafurahishwa na kazi anayoifanya. Na nasema haya mbele yake Ayubu akiwepo hapa, yeye akijua ninavyomheshimu mimi kama msomi katika tasnia hii. Lakini kusema kwamba yeye yuko huru kuandika jambo analotaka ambalo anaona ni la kweli na lina manufaa kwa taifa, lakini halipendwi na serikali, haijawahi. Hiyo na waliomtangulia waliodhani wangefanya hivyo anawajua.
Anajua ni wapi wapo leo. Hiyo huo ni ukweli wala haupingiki. Si haipunguzii usomi wake Dr. Rioba, wala haimdhalilishi mbele ya macho yangu wala mbele ya macho ya mtu yeyote mwenye akili timamu, lakini huo ni ukweli. Anafanya kazi, anajitahidi, lakini kuna mipaka ambayo serikali imeiweka na hawezi kwenda dhidi ya hapo. Na kwa kuwa ni serikali, government of the day, kwa namna moja au nyingine vile vile ni CCM. Hiyo vile vile haipokeki. Inawezekana wale ambao wanasita kwenda TBC wana sababu hizo, labda na wanakosea, ingependeza wangekuwa wanaelimika wakajaribu kuchukua hizo offers wanazopata kidogo. Lakini kwa kweli mimi ningependa kuona TBC ikiwa ni chombo cha umma, public broadcaster, ambayo inalipiwa na bunge, fedha zinatoka bungeni moja kwa moja kwenye chombo hicho, na kamati ya bunge ya mawasiliano au ya sijui nini inafanya uhakiki wa kazi inayofanywa na TBC, inamteua mkurugenzi mkuu, tena huyu huyu, mimi ningesema wamteue huyu huyu, lakini wateue wakiwa ni kama bunge, sio kama serikali, na TBC ifanye kazi ya public broadcaster ambayo kwa sasa hivi haifanyi. Kwa mfano, ingekuwa inafanya kazi ya public broadcasting, na hapa narudi katika ujana wangu, na mimi naomba mkubali kwamba niliwahi kuwa kijana. TBC ingeandika nini leo? Ingeandika hivi, ingetangaza hivi kwamba katika wakuu wa mikoa waliotangazwa jana, wawili wao angalau niliowasikia nikasema huyu namjua, simjui kwa macho kumuona hivi, lakini nimemsikia. Mmoja anatuhumiwa na vielelezo vipo kutoa rushwa kwa madiwani wa chama fulani katika wilaya yake, na hivyo vielelezo vipo, tumeviona katika social media. Inawezekana ni photoshopping, lakini angalau TAKUKURU ingechukua hatua ya kusema tunachunguza, badala ya mkuu wa TAKUKURU, mtu mzima mzito mwenye dhamana kama hii, anasema sisi hatufanyi kazi kwa shinikizo. Hii si shinikizo, huyu ni whistleblower. Anakuambia bwana, mimi nina habari hapa na taarifa hizi za mtu anaingiza rushwa katika utendaji kazi wake, zitafuteni hizi habari mthibitishe au mzikatae, mzionyeshe kwamba ni za uongo. Alafu mtu anakwenda television anasema sisi hatufanyi kazi kwa shinikizo, haya ni mashinikizo ya kisiasa na kadhalika. Mwingine yuko mahakamani kashtakiwa kwa kung'oa miundombinu ya mwananchi katika wilaya yake, kesi iko mahakamani. Leo anapandishwa cheo, alikuwa mkuu wa wilaya, anakuwa mkuu wa mkoa. Sijui kama TBC inaweza kuripoti hiyo kwa kueleza hivi, kwa sababu habari za uongo sio zile zinazosemwa tu, vile vile ni zile ambazo hazisemwi. Ukitoa taarifa ambazo ni nusu ya taarifa ya ukweli wenyewe, unasema uongo kwa kiwango angalau cha 50, asilimia 50. Kwa hiyo kutosema ukweli vile vile ni kusema uongo. Ukikaa kimya wakati mambo yanafanyika unayaona, alafu unajifanya kwamba hujayaona, vile vile unasema uongo.
Naam.
Asanteni.
Naam, asante sana kabisa. Mwisho kabisa, basi. Samahani sana, bila shaka ni muda wetu umetuishia, tungependa sana kubaki hapa. Naam. Naam. Nasikia hivyo naambiwa. Haya basi. Jamani, nitabidi niwaombe radhi nyote kwa pamoja ili nimpe sasa tena, nitakupa dakika moja, alafu Mheshimiwa Waziri tufungie mwisho kabisa. Mwisho kabisa. Dakika 2. Naam. Basi.
Mimi nisingependa kurudia kilichoongelewa na wenzangu, lakini naweza nikarejea katika aliongea Jenerali. Namuunga mkono kwenye mambo mengi sana, isipokuwa labda kwa ajili ya watumiaji mitandao. Niseme mitandao ya kijamii, internet tunakoelekea miaka 5 inayokuja itakuwa ni bure.
Kwa hiyo watumiaji wa internet wataongezeka sana. Sasa ni fursa kwa wanahabari, hasa kwenu vijana mnaokuja. Hii ni fursa kubwa kuja kuhudumia umma mpana. Kuna kitu kinaitwa media convergence, mtakuwa mmeanza kukiona hapa, lakini mataifa mengine kimeendelea. Lakini mkumbuke, kwa maana hiyo internet itakuja kuwa mwajiri mkubwa. Naongea na ninyi, Jamii Forum imeshajenga ajira kwa watu zaidi ya 300 tunavyoongea sasa hivi. Na ni fursa kwa wanahabari kuja hata kwetu kupata mafunzo na kujifunza namna ya kuweza kubadilisha tunavyoeleza habari. Labda tutaweza kuwa hata hiyo fake news tunayoongelea sasa hivi. Na niseme kwa kuwa huko ndiko jamii inakoelekea kwa upande wa vyombo vya dola, nadhani kudhibiti si njia nzuri sana, ila kuongoza, kutoa miongozo ni njia iliyo bora, kwa sababu hata wanahabari ndiko wanakoelekea, jamii ndiko iliko. Mkitoa miongozo kabla mjaanza kudhibiti na kuadhibu, mtakuwa mmetusaidia sana.
Asante Max Melo.
Tutaandaa tena shughuli kama hii na tutawaeleza umma na tutajaribu, tutajitahidi walau tupate muda wa kutosha zaidi kwa ajili ya kuwa na majadiliano zaidi, na tutakuwa na wataalamu zaidi. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa hili.
Asante sana Rioba, na asante Dr. Mwakyembe, utakufungia bila shaka kwa kauli yako.
Chukua, naomba nimalizie tu kwa kusema kwa kweli TBC ni chombo cha serikali na mimi najivuna sana kwamba ni chombo cha serikali kama vilivyo vyombo vya private. Na nilikuwa nataka nimsaidie tu Rioba, ameteuliwa na serikali, lakini vyombo vya private vile vimeteuliwa na watu wa private, familia zao. Sasa sema wachokoe wenye familia kama mtabakia pale. Maana unajua tusidanganye kwamba wale sasa wana uhuru wa Azam, anaweza kusema chochote kuhusu Bakhresa, ajaribu kesho asubuhi. Ndio hicho, yani hii ni reality. Hapa tuweke mbele misingi ya kufanyia kazi basi, si ndio jamani? La pili, mitandao ya kijamii. Huu ndio ujumbe wa mwisho. Naomba ibaki ni mitandao ya kijamii, hivi si vyombo vya habari. Na vile vile hapa ndio mahali pekee pa wananchi kuweza kupumulia, kuweza kutoa hisia zao. Ndio maana mitandao ya kijamii. Tunachotakiwa hapa ni kukaa kila baada ya muda kuangalia ile regulatory framework ikoje, kama inakandamiza tukae tuongee, kwa sababu hivi ni vitu vipya, kwa sababu vimekuja na serikali inaona react, hapa tutakuja kupoteza taifa. Lakini kumbe mnaweza mkaongea, lakini tusije tukajaribu hata siku moja kujaribu kuvilazimisha mitandao ya jamii ikae kama vyombo vya habari. Haitaweza kuwa hivyo, ni sehemu ya wananchi. Ndio maana hata ni vijiwe vya kawaida. Mimi mwenyewe na kijiwe changu Kawe kizuri tu, tunabadilishana mawazo pale ya mpira mzuri tu. Sasa hayo ndio tunabeba kuleta kwenye forum. Ndugu yangu, nimalizie tu kwa kusema nawashukuru sana. Asante.
Asante sana kabisa Dr. Mwakyembe. Nashukuru kabisa, asante sana. Asante. Bila shaka msiondoke kwa sababu hii na mgeni wangu. Bali sasa Kitutu ambaye ndiye mkuu wa shughuli hii ana maneno machache kwa ajili yenu, lakini nashukuru sana kabisa, asante sana jamani. Na bali sasa jukwaa lako sasa.
Asante, asante sana Mohamed.